Wakati ukitafakari hayo ya huko mkoani Iringa, tuelekee sasa huko mkoani Kagera ambapo serikali imetoa onyo kwa watumishi wa idara ya ardhi nchini ambao watashindwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na maadili ya kazi na kuwaagiza makatibu tawala wa mikoa kuwashughulikia mara moja pindi wanapobainika kuwa kikwazo na kuzua migogoro ya ardhi katika maeneo yao.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametoa onyo hilo baada ya kukumbana na sakata la kumilikishwa zaidi ya ekari 2000 kwa kampuni ya Rockshield na kutoa onyo kwa mthamini wa manispaa ya Bukoba ambaye anadaiwa kukiuka maadili ya kazi. Mwandishi wetu Charles Mwebea ameandaa taarifa ifuatayo.
Kikao cha uzinduzi wa Baraza la Ardhi la Wilaya ya Muleba ambacho kinahudhuriwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi pamoja na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watumishi wa halmashauri wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu. Katika hotuba yake kwa wajumbe hao, Waziri Lukuvi ametoa onyo kwa watumishi wa idara ya ardhi na kuwataka kufuata maadili ya kazi zao, akitolea mfano mthamini wa manispaa ya Bukoba ambaye aliitwa na waziri huyo kujieleza baada ya kudaiwa kufanya uthamini kinyume na maadili yake ya kazi kwa lengo la kuipendelea kampuni ya Rockshield ambayo tayari imefutiwa umiliki wa zaidi ya ekari 2000 za ardhi.
Wakili wa huyo bwana pamoja na wakili wa wananchi waliandika barua kwa mkurugenzi wa manispaa kwamba wanaomba ushauri wa mtaalamu ili kuweza kujua kwamba kama anaweza akalipa atalipa shilingi ngapi.
Sasa hii ya juzi uliofanya ni mbaya.
Nashukuru kama
Wewe kama mtumishi wa serikali ungependa ufuate sheria, ningetaka ufuate sheria na uchunguze hiyo valuation unayetumwa ni sahihi. Sasa angalia, umefanya valuation kwa mtu ambaye sio raia wa Tanzania, halafu ardhi si yake, ameumiza wananchi kwa muda mrefu. Huyu mtu ambaye sio raia wa Tanzania anawezaje kumiliki ekari 100 akaanza kuendeleza bila hati? Haya, lakini pia mmempimia viwanja, mmempa hati mjini hapa viwanja 9. Huyu ana class A license ya kuendeleza kilimo na mifugo. Viwanja 9 vya kujenga nyumba vya medium density mjini vinamhusu nini? Umefanya vibaya. Sasa mimi sitashangaa kama umehongwa.
Na kisha kutoa maelekezo kwa makatibu tawala wa mikoa.
Marasi nyinyi wa mikoa mnayo nguvu. Hii tabia ya kumuona afisa ardhi wa Bukoba ameumiza watu halafu napendekeza kwa katibu mkuu ahame, siitaki. Mimi nataka wewe umfukuze hapa hapa. Yaani afisa ardhi akikosea hapa Bukoba, usipendekeze kwa katibu mkuu ahamishiwe Muleba, mfukuze hapa hapa Bukoba.
Na akahitimisha ziara yake mkoani Kagera kwa kutoa neno kwa watumishi wanaohusika na masuala ya ardhi.
Nitawasimamisha, nitawaibisha hivi popote nitakapowasikia, na mjue muda wenu wa kufanya mambo ya ovyo ovyo umekwisha, kwa sababu sisi tunatengeneza mtandao na tumeajiri technology ambayo itafanya kazi ya kuwaelekezeni nyinyi namna ya kufanya kazi. Na huo mfumo naanzisha rasmi tarehe 26 mwezi huu.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.